بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فلقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, la tazulu qadama abdi yawma alqiyama, haitaondoka wala kusogea miguu ya mja siku ya kiyama, hata yusalu an arba', an umrihi fima afnah, wa an jasadihi fima ablah, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, wa an ilmihi madha amila fihi. Hataondoka mwanadamu siku ile ya hesabu, siku ya kiyama, ambapo baada ya kisimamo kile, imma ila jannatin wa na'im wa imma ila narin wa adhabiha, ima uelekee ukitoka pale peponi na neema zake, au uelekee motoni na adhabu kali zilizokuwepo. Mja yoyote, la tazulu qadama abd, mja yoyote hataondoka katika kisimamo kile cha kuhesabiwa isipokuwa ataulizwa mambo manne. Ataulizwa mambo manne na maswali manne. La kwanza atakaloulizwa, ataulizwa an umrihi fima afna, ataulizwa kuhusiana na umri wake aliyopewa ameutumia vipi. Wa an jasadihi fima abla, na mwili aliyopewa na afya na nguvu aliyokuwa nayo kaitumia vipi. Wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na ataulizwa kuhusu mali yake kaitumia kwa njia gani na kaitumia kwa njia gani. Wa an ilmihi ma amila fihi, na ataulizwa kwa ilmu aliyoipata kaifanyia kazi vipi. Na ukweli wa maswali haya ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao basi wao ni wenye kuulizwa. Wataulizwa kwa matendo yao na maneno yao na nia zao na kila walilolifanya katika mgongo huu wa ardhi, na kila lile lililotoka na walilolifanya maisha yao yote wataulizwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa nafsi yake huku akisema, fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, kwa hakika tutawauliza wote na kuwahoji wote, hakuna atakayeachwa. Amma kanu ya'malun, wataulizwa na watahojiwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo mazungumzo yetu, maneno yetu na vitendo vyetu, wa inna sinaha, hata kama tutakuwa tu mengine tumeyasahau, wallahi hayajapotea hayo wala hayajasahauliwa, ni yaliyohifadhiwa mpaka ile siku ambayo vitatolewa vitabu na kuanza kuhesabiwa kwa matendo yako, siku ambayo la yanfa'u nadam, siku ambayo haitakunufaisha wewe majuto yoyote utakayoyatoa. Wala al-i'tidharu yuqbal wala tauba wala al-istighfar, wala kutakuwa hakuna toba wala istighfari wala msamaha wa aina yote utakaopokelewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su Siku hiyo ambayo nafsi itakuta yale matendo yaliyofanya, ikiwa ni ya kheri yapo yamehudhurishwa, na ikiwa ni ya shari yameletwa pia. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi itatamani na kupenda siku hiyo lau ingekuwa baina ya nafsi na yale matendo mabaya yaliyofanya kuwe na masafa yaliyokuwa marefu na umbali uliokuwa mkubwa na matendo yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu, siku ambayo atawafufua watu wote Allah subhanahu wa ta'ala, fayunabbi'uhum bima amilu, kisha atawapa habari na atawajuza kwa yale waliyoyafanya yote. Ahsahu Allahu wa nasu, Allah ameyadhibiti na ameyahifadhi hayo, lakini wao wakasahau matendo yao. Wa wudhi'a alkitab, siku hiyo kitaletwa kitabu, kitabu chako kitaletwa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona wale wakosefu wahalifu wanaogopa kwa yale yaliyokuwemo ndani ya kitabu, wajua walioyafanya katika ardhi. Wayaquluna ya wailatana mali hadha alkitab, alafu watasema wale waovu, ole wetu, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakijaacha dogo wala kubwa isipokuwa limeandikwa na kudhibitiwa ndani yake. Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada, na watayakuta yale walioyafanya yamehudhuria na Allah subhanahu wa ta'ala mlezi wako hamdhulumu mtu lolote. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu atafungiwa matendo yake shingoni mwake. Wanukhrij lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, alafu siku ya kiyama tutamtolea kitabu chake, tutampa kitabu chake, kiko wazi kitabu hicho, kitakunjuliwa mbele yake, ataambiwa iqra kitabak, ataambiwa sasa soma kitabu chako mwenyewe. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, hakika nafsi yako mwenyewe inatosha kukuhesabu wewe. Wa afdahu min dhalik, na lilokuwa la fedheha zaidi kuliko hayo yote, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo itashuhudia ndimi zao. Ulimi utakushuhudia kwa ulioyasema yote. Wa aidihim, na mikono yako itakushuhudia kwa ulioyafanya yote kwa mikono yako. Wa arjulihim, na miguu yao itashuhudia walipokwenda kote, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutawaziba vinywa vyao. Watukallimuna aidihim, alafu mikono yao ndiyo itatuzungumzisha, itasema wenyewe mikono yako. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, alafu miguu yako itashuhudia kwa yale uliyoyachuma. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, alafu waovu watasema kuzizungumzisha ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetushuhudia juu yetu? Kwa nini mkatoa ushahidi nyinyi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alafu itasema aliyetuzungumzisha sisi ni Allah yule aliyezungumzisha kila kitu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, miguu ya mwanadamu yoyote, mja yoyote haitaondoka siku ya kiyama katika kisimamo cha hisabu, hata yusalu an arba, mpaka aulizwe mambo manne. La kwanza atakaloulizwa an umrihi fima afna, ataulizwa swali hili, umri wake kautumia vipi?
Aliutumia umri wake kwa kile alichoumbiwa nacho, kwa ajili aliyoumbiwa, wa huwa ibadatullahi khaliqi, nako ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye aliyekuumba. Ataulizwa umri umeutumia vipi? Ulipewa miaka 30, 40, 50, 60. Billahi alayka, utaulizwa umri wote huu uliutumia vipi? Uliutumia ukasimamisha yale ulioamrishwa na kuwajibishwa nayo, na yale ambayo ya kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukaipata pepo yake na ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa mtukufu, ukawa aziz katika maisha duniani na kaburini na akhira. Ama umri wako uliutumia katika madhambi na ujinga na upumbavu na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama umri wako uliutumia kukaa mbali na maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukufata ulioamrishwa wala hukujiweka mbali na uliokatazwa. Wasawau, na ni sawa tu ikiwa umri wako ulikuwa mrefu au ulikuwa mfupi, ikiwa ulikuwa ujana ukapitia utu uzima ukaja uzee, wallahi utaulizwa kwa kila kipindi cha umri utakaopitia, usidhani yamepita. Huenda sasa hivi umri ushaenda, ujana wako hukumbuki ulioyafanya. La, wallahi utaulizwa ulipobaleghe ukafika miaka 18, 19, 20, ulitumia vipi umri wako ulipokuwa kijana? Ulitumia vipi umri wako ulipokuwa mtu wa makamo? Umri ushakwenda na ukazeeka ukawa mzee, umri wako uliutumia vipi? Je, hatujitayarishi kwa kujibu swali hili tukapata jibu lililokuwa zuri la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuuliza, niliwapeni umri wangu nikawapeni uhai na maisha katika mgongo huu wa ardhi, ukaishi ulivyoishi, tukafanya yale matendo yaliyokuwa mema yatakayotuweka mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusiwe miongoni mwa wale watu wa motoni waliotumia umri wao vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sema, wahum yastarikhuna fiha, watapiga makelele humo kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa wapiga makelele, Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, watamuomba ya Rabbi, Mola wetu mlezi, tutoe humu twende tukafanye matendo kinyume na yale tuliyokuwa tukiyafanya, tukafanye matendo yaliyokuwa mazuri, tutaacha upuuzi na ujinga, tutaacha kukuasi na madhambi, tutakuwa tufanya mambo ya kheri tu. Allah subhanahu wa ta'ala atawaelekea, ataambia, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, hatukuwapeni nyinyi umri ambao ndani ya umri huo alitakiwa akumbuke mwenye kukumbuka, azinduke aliyelala. Hatukuwapeni umri nyinyi ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, pamoja na hivyo wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji akawaonyeni. Fadhuku famali dhalimina min nasir, basi onjeni adhabu iliyokuwa kali, hakika madhalim hawana wa kumnusuru. Wala sadiqun hamim, wala hana sahiba kipenzi atakayemnusuru, wala hana rafiki, ni yeye na matendo yake. Tayarisha jibu la swali hili, utaulizwa kuhusu umri wako. Na la pili utakaloulizwa, wa an jasadihi fima abla, ataulizwa kuhusu mwili wake kautumiaje, afya uliyokuwa nayo, nguvu uliyokuwa nayo, waenda unapotaka, una mwili na afya Allah akakupa, umetumia vipi afya yako na nguvu yako? Huu mwili uliopewa, ukapewa macho yanayoona na mdomo unaozungumza na sikio unalosikia, ukapewa mikono wa kushika na miguu ya kutembea, utaulizwa na huu mwili wote uliutumiaje? Na mwisho ukapewa akili ya kutafakari.
Uliutumia katika kheri na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala? Ulitumia mwili wako na nguvu yako kutafuta elimu na kuijua dini yako? Au ulitumia nguvu zako zote kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wanadamu wengi wanahasirika katika neema hizi, washindwa kuzitumia vizuri neema hizi. Ni neema ambazo wengi wetu tunazo, lakini hatuzitumii inavyotakiwa. Asihhatu wal faragh, ukawa na afya alafu ukawa na faragha na muda ukawa nao. Allah kakupa afya nzuri, waitumia vipi afya yako? Allah kakupa muda wa faragha, unao muda wewe wa kusoma, unao muda wewe wa kutafuta ilmu. Huko bize sana, ukitaka waupata muda ukatumiaje faragha yako? Na swali la tatu utakaulizwa, wa an malihi min aina iktasaba, ataulizwa kuhusu mali yake, kaichuma kwa njia gani, kaitafuta kwa njia gani, za halal, ni njia za halali, urithi kwa mzazi wake, au alikuwa na wadhifa wake wa halal, au alikuwa na kazi yake ya halal, au alikuwa akiuza biashara, au alikuwa akiuza bidhaa na biashara aliyokuwa nayo ya halal. Ama mali aliyoipata alipata katika njia ya haram, kwa wizi na ghishi na dhulma. Wasatusalu an malihi min aina iktasaba, ataulizwa kuhusu mali yake ameichuma vipi, kwa njia gani kaitafuta. Sio kuitafuta tu, wafima anfaqa, alipoipata mali ile akaitumiaje? Sasa umeitafuta kwa halal, naam wa naam, lakini ulivyoitumia ukaitumia kwa haram, satusal, wallahi utaulizwa. Mali yako uliitoa katika milango ya kheri na wema, au mali yako uliitumia ikawa ndiyo kisaidizi ya kusaidia umuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali yako. Na la mwisho atakaloulizwa, swali la mwisho, wa an ilmihi fima amila fi, wa an ilmihi madha amila fi, ataulizwa kwa ilmu aliyokuwa nayo kaifanyia kazi vipi. Sheria ya Allah unaijua, makatazo unayajua, na maamrisho unayajua. Unalijua hili ni la haram na unalijua hili ni la halal. Unayo ilmu hiyo, ukajua hili halifai na hili lafaa. Baada ya kujua kwako hili la haramu, ukafanya nini? Ukajiweka nalo mbali. Na baada ya kujua kwako hili ni la halali na Allah analipenda, ukafanya nini? Ukalikimbilia, ukalikumbatia, ukajitahidi kulifanya inavyotakiwa. Satusal an ilmihi madha amila fi, na ataulizwa kwa ilmu yake kaifanyia kazi vipi ilmu ile. Abi Darda radhiallahu anhu anasema, innama akhafu an yakuna awwalu ma yasalni Allah ma yasalni anhu rabbi, mimi naogopa. Sahabi huyu anasema mimi ninachoogopa kikubwa zaidi niwe mimi ndio wa mwanzo nitakayeulizwa na Mola wangu mlezi siku ya Kiyama. Qad alimt, ulijua, fama amilta fima alimt, je, umefanya vipi kwa lile ulilolijua? Waja wema waliotangulia walikuwa wakikumbushana mambo manne. I'mal fi shababika likibrik, tumia ujana wako vizuri kwa ajili ya uzee wako. Ujana wako utumie vizuri kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukijitayarisha kwa ajili ya uzee wako. Wa'mal fi faraghika li shughlik, natumia faragha uliyokuwa nayo kwa ajili ya muda utakaofika ukawa umeshughulika, huna tena muda. Wa'mal fi sihhatika li saqmik, natumia afya yako nzuri uliyokuwa nayo, kwa sababu huenda ukasibiwa na maradhi ukashindwa mengine kuyafanya. Wa'mal fi hayatika limautik, nafanya kwa ajili ya uhai wako, ujitayarishe kwa ajili ya umauti wako. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala amiran lakum bitaqwa wa muhasabati an-nafs. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huku akiwaamrisha mumche yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mhisabu nafsi zenu. Yaqulu subhanahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Anawaita waumini akaambia, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltandur nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie yale inayotanguliza kesho. Yale unaoyafanya ukayatanguliza mbele ya Allah kesho, yaangalie yako vipi. Ni mazuri yatakufurahisha utakapokutana na Mola wako mlezi, au ni mabaya yatakusikitisha ukikutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullah, na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mwenye habari na mwenye kujua yote mnayoyafanya. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tujichunge na tuzihisabu nafsi zetu na tuangalie wapi tunakwenda na wapi tumetoka. Tuangalie yapi mazuri tuliyoyafanya tuzidishe hima, na tuyaangalie yapi maovu na madhambi tuliyoyafanya tutubu na turejee kwake Allah subhanahu. Na mwanadamu akijihisabu nafsi yake akaona upungufu ndani yake hujirekebisha na akajiweka mbali na kila sababu itakaompelekea akaanguka katika dhambi. Ilikuwa mtu kukaa na kujihisabu mazungumzo yake na vitendo vyake ni katika mindab salihin, ni katika njia walioifuata waja wema waliotangulia mina sahabati ridwanullahi alaihim, miongoni mwa masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, watabi'in, na wale waliofuata masahaba watabi'i tabi'in. Waqad sahha an Anas, imesihi kwa Anas radhiyallahu anhu anasema, kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab hatta dakhala ha'itan fasami'tuhu wa huwa yaqulu wa baini wa bainahu jidar. Mimi nilitoka na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu mpaka akafika kwenye ukuta, ikawa baina yangu mimi na yeye kuna ukuta, hanioni mimi. Fasami'tuhu, nikamsikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin, anaizungumzisha nafsi yake, anajiita sasa Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin, wallahi latattaqiyanna Allah au la yu'adhibanna, wallahi ya Umar, utamcha Mola wako na kumwogopa au atakuadhibu. Yukhatibu nafsah, anaizungumzisha nafsi yake na kuihesabu. Wa hadha Abu Darda, na huyu Abu Darda radhiyallahu anhu yuhasibu nafsa, anahisabu nafsi yake, wa yaqul inni la khaifun yawma yunadi munadin fayaqul, mimi ni mwenye kuogopa siku atakayoita mwenye kuita akisema, ya Uwaimir, ewe Uwaimir, faaqulu labbaik rabbi labbaik, asema nikaitikia niseme labbaik rabbi labbaik. Fayaqulu ama alimt, alafu akaulizwa, je, hukujua? Ujumbe haukukufikia, habari hukuipata, muonyaji hakuja, mawaidha hukuyasikia, mihadhara. Ama alimt, hukujua? Fayaqul naam, asema ndiyo, mimi nilijua. Fayaqulu Allah, kisha Allah atasema kaifa amilta fi maalim, sasa ulifanya nini kwa yale uliyoyajua? Fatati kullu ayatin fil kitab, kisha itakuja kila aya miongoni mwa aya za Qur'an zenye kuamrisha na zenye kukataza. Zenye kuamrisha zikashuhudia kuwa huyu alizisikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala, Lakini akashindwa kujizuia akafanya. Na zenye kukataza zitakuja, asema zilimkataza huyu kufanya hivi, lakini hakuacha akaendelea. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiogopa waja wema waliotangulia, wakizihisabu nafsi zao. Mja hajaacha kuwa kwenye kheri ikiwa ana nafsi ambayo kila baada ya muda ni mwenye kuizungumzisha. Fa aina tadhhabun, wapi mnaelekea na wapi mnapokwenda? Akawa ana nafsi kila wakati ajizungumzisha, kila akiteleza akijizungumzisha, ya abd, ewe mja wa Allah, kwa nini wafanya hivi? Farahimallahu abdan, amerehemewa na Allah yule mja ambaye atakayehesabu nafsi yake, nafsi ambayo akaizungumzisha akiiambia, achana na hilo, halina faida kwako, wewe umeteleza, kwa nini ukafanya ulilolifanya? Thumma dhakaraha biihsanillah, kisha akajikumbusha nafsi yake kwa wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamwasi vipi Allah na kakupa kila aina za neema, kakupa kila aina ya kheri. Waqad thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, na imethibiti kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mwenye akili mjanja aliyekuwa bora, mwenye kujitambua, yule mwenye akili kweli ni yule ambaye atahisabu nafsi yake kabla ya kuja kuhesabiwa siku ya Kiyama. Wa amila lima ba'da al-maut, na akayafanya yale mambo yatakayomnufaisha baada ya mauti wake. Wa hahuna fi awakhir sana, na sisi tumefika mwisho wa mwaka 2023. Mahma yakun, itakavyokuwa vyovyote, isal nafsak, uliza nafsi yako, mwaka mzima umeupitisha, madha qaddamt wa madha akhart, lipi ulilolitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na lipi ulilolichelewesha, ibada gani ulikuwa ukifanya na madhambi gani uliyoteleza. Fatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, basi tubuni na rejeni kwa Allah enyi waumini nyote kwa pamoja ili mpate kufanikiwa. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaid al-ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allah bis salati was salam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.